Ningeomba tusonge hapa karibu. Nimewasiliana kwa simu na sehemu ya dada yetu Dibora na nikashuhudiwa na Roho kwamba vita viko angani. Songa karibu, tumuite Yesu, tuvunje hiyo milima, hizo roho chafu, hizo roho mbaya, hizo vita ambazo zinaweza kuzuia safari hii isitimie. Ningeomba usidharau, simama tu na usonge karibu na mimi, kwa sababu tairi imepasuka asubuhi na bado kuna shida ya kuiweka na masaa yanaenda. Tunaweza kufikiria ni jambo la kawaida, kumbe kuna watu wameshikilia mizimu yao mahali, wanakataa sherehe hii isifanyike. Ndiposa ninataka tuende kwa maombi, tuvunje hivyo vifungo na njama za shetani na tutakase barabara. Hata baada ya wao kuingia barabarani, safari hiyo iwe njema na salama mpaka wafike mahali hapa. Tunaweza kuketi tukiimba, lakini sehemu ya giza inavuta. Sasa tutakuwa tunapoteza, si ni sawa? Na sisi tupambane na anga ya sehemu ya giza ili tukapate kushinda, maana Mungu wetu ametupa kushinda na kushinda na kushinda. Hatutaimba, tumeimba vya kutosha. Ningependa tuanze kutamka jambo na kuvunja nira na kutakasa barabara mpaka wafike mahali hapa. Haleluya! Nena na Yesu,
Asante Mwokozi, tunakushukuru kwa siku ya leo.
mwambie Yesu vifungo vyote, njama za huyu muovu shetani ambaye anataka kushika gari ile, ambaye ana njama ya kuzuia sherehe hii, hiyo tunaikataa.
Asante kwa kuwa Bwana umetupa siku hii. Tazama Bwana, kumekuwa kuna changamoto za barabarani. Leo ni siku nzuri ambayo Bwana ndugu huyu na dada walikuwa wamepatana kuweza Bwana kufunga siku ya leo.
Shetani, una mamlaka, una mamlaka, safari hii itatimia. O Baba Yesu, Yesu tenda, Baba tenda, tenda kwa ajili ya maisha ya dada Debora.
Tazama shetani ameingilia katikati kuleta kila vikwazo na kila aina ya pingamizi kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili ya sherehe ya leo.
Leo ni siku muhimu kwake, visirani vile hatutaki. Shetani tunakukemea, shetani tunakukemea, shetani una mamlaka.
Tunavunja kila milima, tunasambaratisha kila uovu, njama zote za yule mwovu Ibilisi alizoweka barabarani, alizoweka katika chombo cha kusafiria, tunasambaratisha, tunavunja kila aina Baba ya vikwazo vikashindwe katika jina la Yesu.
Achilia safari hii, achilia safari hii. Oh Baba, oh Yesu, oh Yesu, Yesu tawala, Yesu tawala, Yesu tawala, Yesu tawala.
Yesu, nenda ukashikilie doria, simama ukapate kuweza kuwafungua mahali waliponaswa na kushikwa, mahali ambapo kumetokea pingamizi.
Huyo shetani na mipango yake tunaipangua. Shetani na mipango yake tunaikataa.
Tunavunja hizo nira, tunavunja kila vifungo, tunasambaratisha kila uovu, kila kizuizi katikati yao kikashindwe katika jina la Yesu.
Ngome za giza ambazo zimeshikilia safari hiyo isiweze kufanikiwa. Oh Baba,
Yesu, kachukue nafasi ya kwanza, ukapate kuweza kuongoza msafara huo. Wacha kila mahali shetani aliposhikilia pakapate kuweza kushindwa, akapate kuweza kuachilia. Shetani, achilia na njama zako. Shetani, ondoa kila ulikizuizi chako.
oh Yesu.
Shetani, umeshindwa, maana una mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Ni wakati ambapo Yesu tunakuita kapate kuweza kuingilia kati safari hii. Wacha ukapate kutengeneza njia, wacha ukaondoe kila pingamizi, wacha ukapate kuleta suluhisho, ukapate kuweza kuwafungua kila aina ya minyororo iliyopangwa, mizimu na maagano yote ya giza tunavunja na kusambaratisha ikashindwe katika jina la Yesu Kristo. Tazama kila aina ya mitego shetani aliyoweza kuitega, kila aina ya miinuko ya kimizimu, kila matamko na matambiko tunayasambaratisha yakashindwe katika jina la Yesu. Baba, ni wewe tunakuita Yesu Kristo mwenye uweza, tunakuita na kukualika mahali hapa. Wacha ukaingilie kati safari hii, ukapate kuweza kuchukua nafasi, ukatuwezeshe Bwana kufanikiwa, ukatuwezeshe kufanikisha. Wacha ukatusaidie Mungu wangu, maana wewe ndiwe msaada wetu, wewe ndiye utakayesimama pamoja nasi, ndiwe utakayetusaidia tukashinde vita hivi. Wacha Bwana kila pingamizi zikapate kuweza kusambaratika.
Kila aina ya mahema na majukwaa shetani aliyojijengea tunayavunja na kuyabomoa. Wacha yakashindwe katika jina la Yesu. Chukua nafasi ya kwanza Yesu, wacha ukatawale Mungu safari hii. Tazama, ni siku ya kipekee, siku uliyoijua Mwokozi Yesu. Ni wakati ambapo shetani analeta vikwazo vyake jinsi amekuwa akifanya, nasi tumekwisha kumjua, nasi tunavunja vunja hila zake na njama zake zote za kuzimu, tunasambaratisha zikashindwe katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunazidi kunyenyekea kwa maana wewe ndiwe muweza. Tunajua Baba, kwako hakuna lishindikanalo. Tazama Baba, uliweza kuyatenda yaliyo makuu Mwokozi Yesu. Tazama Baba, ulijua siku hii, nasi Bwana tunanyenyekea miguuni pako, ukazidi Bwana kuonekana. Wacha ukashike mkono kila mahali, ukapate kuweza kuondoa vikwazo vyote, tukazidi kulisifu jina lako. Wacha Bwana ukaifanye safari hiyo ikawe njema. Tangulia barabarani, ondoa kila aina ya matatizo, kila aina Baba ya ajali, hali zote za umwagikaji wa damu, uvunjifu wa viungo na mifupa, tunavunja na kusambaratisha zikashindwe katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunasema ni asante. Asante kwa kuwa unaenda kusimama mwenyewe. Asante kwa kuwa unaenda kutamalaki. Asante kwa kuwa ndiwe utaiongoza safari hii. Asante kwa kuwa Bwana utatuwezesha. Nasema ni asante Mwokozi Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Baba, uweza ni wako Baba.
Asante Yesu.
Ndiyo Yesu
Asante Yesu.
Tuma malaika wako wa
Kristo.
Asante Yesu.
vita mahali pale.
Ndiyo.
Chochote ambacho shetani anapanga
Ndio.
Ndiyo.
dhidi ya siku hii ya leo,
Ndio.
Ndiyo.
tunakataa, tunakataa, tunakataa katika
Tunakataa. Tunakataa. Tunakataa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Yesu. Waweke huru,
Oh, unaweza Yesu.
Waweke huru.
waweke huru katika hii safari.
Ndiyo Yesu.
Waweke huru.
Watangulie Baba,
Ndiyo Yesu.
Watangulie Yesu.
kuwa mbele nao wakufuate nyuma, ili
Ndiyo Baba.
Ndio.
shetani asiwaone tena.
Ndiyo Yesu.
Asiwaone.
Ninavunja hizo ngome za giza, ninavunja hizo ngome za giza, ninavunja hizo ngome za giza katika
Tunavunja. Tunavunja. Tunavunja jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
kila aina ya vifungo
Ndio.
Ndiyo.
vilivyopangwa barabarani kwa ajili ya shughuli ya Debora.
Ndio.
Ndiyo.
Ndio.
Leo ninasambaratisha,
Sambaratisha.
Sambaratisha.
ninasambaratisha,
Sambaratisha.
Sambaratisha.
ninasambaratisha katika
Sambaratisha jina la Yesu Kristo.
Kristo.
Oh Yesu, oh Baba, oh Yesu.
Naweza Yesu Kristo. Naweza Yesu.
Siku hii ni muhimu kwa Debora.
Ndiyo Yesu.
Shetani aache mchezo, shetani aache mchezo.
Oh Yesu, kwa jina la Yesu.
Hii siku ni muhimu kwa dada Debora.
Ndiyo Yesu.
Oh Baba Yesu,
Ndio.
Simama Yesu katende.
tunalia, Yesu tunalia, tupiganie Baba, tupiganie Yesu.
Simama Yesu.
Huyo shetani mchafu anayetaka kuweka vizuizi tena mamlaka, tunamkataa,
Ndiyo. Mateka kwa jina la Yesu. Ndiyo.
Kataa.
tunamkataa, tunamkataa katika
Tunakataa. Tunakataa.
Jina la Yesu Kristo.
Tunakataa katika jina la Yesu Kristo.
Oh Yesu, tangulia.
Ndiyo
Yesu ingilia kati.
Ingilia kati.
Baba ingilia kati.
Ingilia kati.
Ndiyo Yesu.
Usituache peke yetu.
Ndio.
Tuache Yesu.
Usimwache dada Debora,
Ndiyo
Situmwache peke
ni
Yesu.
yetu.
mtumishi wako wa dhati.
Ndio
Baba.
Yesu shikilia safari yake.
Yesu. Shikilia safari yake.
Yesu shikilia safari yake.
Shikilia safari yake.
Ya wachawi na watu wa giza
Ndiyo.
Tunavunja.
waliojikusanya pamoja ili
Ndiyo.
Tunasambaratisha.
wakawashe moto wa giza.
Ndio.
Leo tunazima, tunazima moto wa giza, tunazima moto wa giza, tunazima moto wa giza, tunazima moto wa giza katika
Zima. Tunazima. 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 Tunazima jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Oh Baba, oh Yesu, tuhurumie.
Naweza Yesu.
Asante Yesu.
Tumeitarajia siku hii tukitaja jina lako siku zote.
Oh Yesu.
Wacha vikwazo vikaondoke.
Ndio.
Yesu ondoa milima.
Ondoa.
Yesu ondoa milima.
Ondoa.
Yesu ondoa milima.
Ondoa.
Yesu ondoa vikwazo.
Ondoa.
Yesu ondoa vikwazo.
Ondoa.
Yesu ondoa vizingiti.
Ondoa.
Yesu ondoa vizingiti.
Ondoa.
Takasa, takasa.
Takasa.
Takasa, takasa.
Takasa Yesu.
Takasa, takasa.
Takasa.
Katika
Jina la Yesu Kristo aliye.
Jina la Yesu Kristo.
Zungumza na Yesu mpendwa.
Asante Mwokozi.
Sauti yako ni muhimu.
Wewe ndiwe tegemeo letu.
Mwambie Yesu afungue njia.
Wewe ndiwe kimbilio letu.
Mwambie Yesu afungue njia.
Fungua njia zote.
Zungumza na Yesu. Zungumza na Yesu.
Takasa barabara.
Mwambie Yesu afungue njia.
Takasa chombo wanachosafiria.
Shetani achilia.
Takasa Mungu wangu kila mahali.
Shetani achilia.
Nenda ukafungue kila kifungo.
Pepo achilia. Nguvu za giza achilia.
Kaondoe kila kikwazo.
Hamuna mamlaka tena.
Ondoa kila pingamizi.
Ninawang'oa, ninawang'oa, ninawang'oa.
Ikashindwe katika jina la Yesu. Shetani akashindwe na mipango yake yote katika jina la Yesu Kristo.
Wachawi, wachawi hamna mamlaka. Wachawi hamna mamlaka.
Yesu unaweza yote.
Wacha njia zikafunguke. Wacha njia zikafunguke.
Tunakuita wakati huu kapate kuweza kusimama mwenyewe, ukafungue kila kifungo, ukawezeshe safari hii kufanikiwa. Wacha ukasimame Bwana, kasimame kwa ajili yao. Wacha ukasimame kwa ajili ya barabara.
Ngome za kimashetani, ngome za wachawi, ngome za giza, tunazizima usiku asubuhi ya leo, tunazizima mchana wa leo.
Simama kwa ajili ya chombo wanachosafiria. Simama kwa ajili yao Mwokozi Yesu. Tazama Baba, ni siku muhimu kwao. Wacha ukawawezeshe Mungu kufanikiwa, maana ni wewe pekee uwezaye, maana ni wewe utakayewawezesha, maana ni wewe utakayewafikisha mahali hapa.
Vikao vyao, njama zao zizimike kwa jina la Yesu Kristo. Yesu mwenye uwezo, Yesu mwenye nguvu, simama mwenyewe, simama mwenyewe, simama mwenyewe, maana wewe unaweza Yesu, maana wewe ni mwaminifu.
Shetani na kila vikwazo vyake na njama zote alizozipanga, kila aina ya matatizo ya barabara, kila aina ya matatizo ya chombo wanachosafiria, tunakataa, tunavunja vunja, tunavunja kila aina ya milima, tunasambaratisha kila mabonde, tunavunja kila vikwazo vikashindwe katika jina la Yesu Kristo.
Simama katika anga, simama katika roho, simama Yesu Kristo. Takasa Baba kila mmoja, watakasa Yesu kwa damu ya Yesu Kristo.
Baba, chukua nafasi ya kwanza, wacha ukazidi kuwapigania, wacha ukasimame kwa ajili yao.
Ninatuma damu yako kwa barabara, ninatuma damu ya Yesu Kristo, damu inayonena mema, damu yenye kunena mema, damu yenye kutakasa, damu yenye kuosha, ikatakase, ikaoshe, ikabomoe, ikaondoe kila vizuizi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Shetani hana mamlaka juu yetu, tunavunja nguvu zake, tunasambaratisha uwezo wake, tunaharibu kila mamlaka ya giza ikashindwe katika jina la Yesu. Yesu, ni wewe tunakuita, tunakutegemea Mwokozi, wewe ndiwe kimbilio letu. Bwana, ninajua utafanya hali kuwa shwari, unaenda kuondoa kila vikwazo, ukapate kutakasa safari hiyo.
Baba, simama mwenyewe kwa uwezo wako Yesu, simama mwenyewe kwa nguvu zako, maana wewe ni uweza, wewe ni mwaminifu Yesu.
Wacha ukapate kusimama kwa ajili yao, ukawawezeshe kufanikiwa, maana kwa kwako hakuna kisichowezekana. Nasi tunakuabudu asubuhi ya leo.
Nani kama wewe Yesu?
Pokea sifa na utukufu, maana waweza.
Nani kama wewe Baba?
Asante Yesu, asante Yesu,
Hakika unastahili Baba,
Tulia sasa,
asante Yesu, asante Yesu,
unastahili Yesu.
tulia sasa.
Baba.
asante Yesu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha
Ya usafisha kabisa
damu ya Yesu,
ya Yesu, damu ya
Yesu,
Yesu, damu ya
Yesu
Yesu husafisha kabisa.
na nguvu za shetani
Zimeshindwa na Yesu, nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu.
na na shetani,
Asifiwe Mwokozi.
na nguvu za shetani
Zimeshindwa na Yesu, nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu.
na na shetani.
Asifiwe Mwokozi.
Mji mzuri mbali sana,
Malaika wanatungojea kwa shangwe kuu na furaha mbinguni kwa Baba.
wapi? Mji mzuri mbali Sana.
Malaika wanatungojea kwa shangwe kuu na furaha mbinguni kwa Baba,
Wapi? Tunaenda,
mbinguni kwa Baba, mbinguni kwa Baba,
tunaenda
mbinguni kwa Baba, mbinguni kwa Baba.
tuyafue mavazi yetu,
Tuwe tayari kwa safari, dhambi ndogo haziingii mbinguni kwa Baba.
wapi? Tuyafue mavazi yetu,
Tuwe tayari kwa safari, dhambi ndogo haziingii mbinguni kwa Baba,
wapi? Tunaenda,
mbinguni kwa Baba, mbinguni kwa Baba,
tunaenda,
mbinguni kwa Baba, mbinguni kwa Baba.
usiku umeendelea,
Mchana umekaribia, watu wote wanakusanyika mbinguni kwa Baba.
wapi? Usiku umeendelea,
Mchana umekaribia, watu wote wanakusanyika mbinguni kwa Baba,
wapi? Tunaenda,
mbinguni kwa Baba, mbinguni kwa Baba,
tunaenda,
mbinguni kwa Baba, mbinguni kwa Baba.
Nasema,
Asante,
nasema,
asante,
nasema,
asante, ewe Mungu wangu.
nasema,
Asante,
nasema,
asante,
nasema,
asante, ewe Mungu wangu.
hakuna
Mungu kama wewe,
hakuna,
Mungu kama wewe,
hakuna,
Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
hakuna,
Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
hakuna, hakuna, Wewe ni
Alfa na Omega, Alfa na Omega, Alfa na Omega, ewe Mungu wangu.
wewe ni wewe ni wewe ni
Alfa na Omega, Alfa na Omega, Alfa na Omega, ewe Mungu wangu.
wewe ni wewe ni Heri wamtumainio Bwana,
Wamtumainio Bwana, heri Wamtumainio Bwana watapata baraka.
Heri wamtumainio Bwana,
Wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana watapata baraka.
watapata baraka.
Watapata baraka, watapata baraka, watapata baraka.
Ikiwa umesimama, mtu mmoja afungue Biblia, Mambo ya Nyakati wa Pili 6 mstari wa 40. Shetani lazima akemewe. Siku ya leo ni special kwa dada Dibora. Hatukutarajia vizuizi kama hivi, lakini ninajua Yesu yuko kazini. Kwa imani yako na yangu, mambo inaenda kutendeka, na sasa hivi watafika hapa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amina.
Anasema tuombe lolote kwa jina lake, naye atafungua milango. Amekuwa rohoni katika maombi. Tunataka kumkemea shetani.
Amina.
Tunataka kufunga anga zote za giza.
Amina.
Soma Mambo ya Nyakati wa Pili 6 mstari wa 40. Msomaji wangu tafadhali twende. Ndiyo. Ehe. Na sasa e Mungu wangu, macho yako yafumbuke na kusihi, masikio yako yakasikilize maombi yaombwayo mahali hapa. Tosha tu. Ewe Bwana, ewe Baba, macho yako yafumbuke na kusihi. Ewe Bwana, halazimishi, anamsihi Kristo macho yake yaangalie kile kinachotendeka. Leo hii Dibora yuko njiani, hajafika mahali hapa, kuna gari tairi imeharibika. Ewe Bwana, fumbua macho yako Baba, angalia mahali pale, tengeneza, kuwa fundi wa ile gari, tengeneza Baba, na masikio yako yasikie maombi yaombwapo mahali hapa, maombi ya hapa hapa tunapoomba, Yesu atasikia kwa masikio maombi tunayoomba, ili afumbue macho atengeze kilichoharibika kule njiani. Wewe uko hapa na mimi, ninataka tumuite Yesu, maana tunasema ya kwamba asikie maombi ya mahali hapa.
Amina.
Yesu atasikia maombi yetu na kitatendeka. Ninataka tuombe na wewe wakati unakemea pepo. Kuna mahali wachawi na waganga na watu wasio na haki ya Kristo wamekamata ili shughuli ya Dibora isiendelee leo. Lakini maandiko inatuambia Mambo ya Nyakati wa Pili 6 mstari wa 40, ewe Bwana, sikia maombi ya mahali hapa. Kile tutataja hapa, Kristo sikia, tuma Gabrieli na Mikaeli wakafanye kazi mahali pale. Haleluya! Mwite Yesu, anza kuongea na Yesu. Kemea, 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 kemea. Fungulia kinywa chako mpendwa. Ni wakati wa wewe kuomba ili Yesu asikie maombi ya mahali hapa. Maombi ya mahali hapa ni lazima yasikike. Masikio ya Bwana yasikie sauti yako. Hebu fumbua kinywa chako mpendwa. Fungulia kinywa chako, Kristo anataka kukusikia.
Ewe Yesu.
Fungulia kinywa chako, fungulia kinywa chako. Mwambie Yesu atume jeshi mahali pale chumani. Mwambie Yesu atume jeshi chumani. Macho yake yameona, macho yake yameona chumani kunaendelea nini. Macho yake yameona wachawi na waganga na mizimu ya chumani inataka kukatalia, lakini kwa maombi ya mahali hapa Yesu anaenda kutenda. Maombi ya hapa Yesu anasikia maombi ya hapa. E Baba sikia, o Yesu sikia, sikia maombi ya mahali hapa, sikiza maombi ya mahali hapa. Tunakuita Yesu, sikiza maombi yetu Baba, sikiza maombi yetu, utume jeshi. Vita si vyetu, Vita ni vyako, vita si vyetu, vita ni vyako, vita si vyetu, vita ni vyako, vita si vyetu, vita ni vyako Baba, vita ni vyako Kristo.
Yesu, wacha ukapate kusimama, ukatupigania, ukatuwezesha. Wewe tumaini, ni wewe utakayesimama nasi, ni wewe ambaye ni kimbilio letu. Wacha ukapate kusimama nasi.
Oh Yesu, oh Baba, ah Yesu, sikia maombi yetu.
Tunavunja kila mikakati, njama zote za kuzimu, kila mipango yake ikashindwe katika jina la Yesu.
Yesu, sikia maombi yetu. Baba, sikia maombi yetu.
Bwana, chukua nafasi ya kwanza, wacha ukasikie maombi yetu, sikia maombi yetu, wacha masikio yako yakafunguke, wacha macho yako yakafunguke, ukapate kuweza kuona shida ambayo mtumishi wako anapitia, kila aina ya vizuizi ambavyo vimemnasa mahali pale, tunavivunja, tunavisambaratisha katika jina la Yesu.
Yesu, sikia maombi yetu. Yesu, sikia maombi yetu. Yesu, sikiza maombi ya mahali hapa. Sikiza maombi ya mahali hapa. Yesu, sikiza maombi ya mahali hapa. Sikiza maombi ya mahali hapa. Oh Yesu, oh Yesu, wachawi hawana uwezo, waganga hawana uwezo, mizimu haina uwezo.
Bwana ndiwe msaada wetu, kasimame ukatuokoe, simama ukapate kuweza kuwaponya, simama ukawaondoe kutoka mahali wapo, wacha ukawafanye wapige hatua, wacha ukawatetee Bwana, wacha ukawapiganie Mwokozi, ukapate kuzidi kusimama nao, wacha uwawezeshe Mungu wangu.
Ni wewe tu unaweza, ni wewe tu unaweza. Wachawi na waganga wameshindwa, nguvu za giza zimeshindwa. Yesu tangulia, Yesu tangulia. Tunawasha moto, tunawasha moto, tunawasha moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu.
Shetani tunamkemea, tunakemea kila vizuizi, tunakemea kila njama za kuzimu, tunasambaratisha kila kilichopangwa kinyume nasi katika jina la Yesu Kristo.
Moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto, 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 moto.
Wacha moto ukawake, moto wa uweza wako ukawake, wacha moto wa uweza wako ukawake, wacha moto wa Roho Mtakatifu ukawake, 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 ukawake.
Shetani umeshindwa, shetani una mamlaka, shetani umeshindwa, hauna mamlaka. Achilia, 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 achilia sehemu zile.
Shetani achilia, shetani achilia, shetani achilia, shetani achilia, kila kizuizi achilia, kila uliposhika achilia, kila mahali ulipoinuka achilia, ili watu wako wakapate kuweza kuwa huru. Yesu, tunakuita mahali hapa, ingilia kati Mwokozi, wacha ukatupiganie Yesu. Tazama Baba, uliijua siku hii na jinsi ilivyo na mambo yake. Shetani ameinuka, amepata kuweza kuleta vikwazo, nasi tumekwisha kumjua. Tunakuita wewe uliye Mwokozi, kaingie kati Bwana kwa ajili ya safari hii. Wacha ukaondoe kila pingamizi, kaondoe kila vikwazo, kaondoe kila miinuko, ili safari ikapate kuweza kufanikiwa. Yesu, ni wewe pekee msaada wetu. Tunakulilia Bwana na kukuita, tunanyenyekea miguuni pako. Wacha macho yako yakafunguke na masikio yako yakafunguke, ukapate kuweza kuona Yesu. Kaone changamoto tunazopitia, ukaone Bwana jinsi tulivyo. Wacha ukasikie na maombi yetu, wacha ukasikie vilio vyetu, wacha ukasikie vilio vya wanao. Tunakuita mahali hapa Yesu, maana wewe ndiwe kimbilio letu, maana wewe ndiwe msaada wetu. Ingilia kati ukapate kutupigania, shetani akashindwe, kila vizuizi vyake vikashindwe katika jina la Yesu. Kila alichoshikilia kikashindwe katika jina la Yesu. Kila miinuko ikashindwe katika jina la Yesu. Wacha Bwana ukawafariji mahali walipo, ukawatie nguvu. Wacha ukapate kuleta suluhisho ili wakafanikiwe katika kila wanachokitamania. Bwana, wewe ndiwe msaada wetu. Tumekuja kwako ili tukapate kuweza kukombolewa. Nasi tunajua unaenda kutenda jambo, tunajua kwamba unaenda kufungua vifungo, tunajua kwamba unaenda kuondoa vikwazo ili safari hii ikapate kuweza kufanikiwa. Asante Yesu kwa ukuu wako, asante kwa maana unaweza, asante kwa kuwa unaenda kutenda jambo, asante kwa ajili ya uweza wako, asante kwa kuwa unaenda kutimiza haya. Tunakushukuru Yesu kwa wema wako, asante kwa uweza wako. Pokea sifa na utukufu. Asante Yesu.
Takasa, takasa anga, takasa anga, takasa anga, takasa anga, takasa anga.
Asante Yesu. Takasa Yesu. Takasa Yesu. Takasa Yesu.
Kamata, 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 kamata shetani.
Takasa Yesu. Takasa Yesu. Kamata, kamata anga. Kamata anga.
Takasa anga, takasa anga, kamata, kamata shetani, kamata shetani, kamata shetani.
Yesu, kamata anga. Kamata anga. Kamata anga. Kamata anga.
Takasa anga, takasa anga. Oh, waganga na wachawi, mishale yenu haitaweza kufaa, mishale yenu haifai.
Takasa Yesu. Takasa Yesu. Takasa Yesu. Takasa Yesu. Takasa Yesu.
Meshindwa kwa jina la Yesu, meshindwa kwa jina la Yesu.
Takasa Yesu. Takasa Yesu. Takasa Yesu. Takasa Yesu. Takasa Yesu.
Tulia, tulia sasa.
Takasa, takasa. Asante Yesu.
Asante Yesu.
Tulia sasa.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Moto umewaka leo,